Habari za saa popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara Mlimani TV, tukikuletea yaliyojiri kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Maria Baso na hivi punde tunarejea na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka majaji na mahakama kusimamia haki na sheria pamoja na kuzingatia utu na haki kwa wanawake na watoto, huku akisema kuwa serikali itaendelea kusimamia mifumo ya usimamizi wa utoaji haki na sheria. Shakila Mtambo na taarifa zaidi.
Rais Samia ameyasema hayo katika uzinduzi wa kitabu cha kulinda haki za wanawake na watoto cha Tanzania Gender Bench Book on Women's Rights kilichoandaliwa na Chama cha Wanasheria Wanawake na Majaji Wanawake Tanzania TAWJA katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam.
Mwongozo huu utasaidia kuongeza dhamira na nia ya dhati ya kuimarisha mwitikio chanya masuala ya kijinsia katika maamuzi ya mahakama na vyombo vingine vinavyoshughulikia utoaji wa haki. Lengo la msingi la kitabu hiki ni kuhakikisha utu na heshima ya mwanamke na mtoto inalindwa na kutetewa. Kitabu hiki kimekuja wakati muafaka, kama alivyosema Jaji Kiongozi, wakati ambapo mahakama imekamilisha ujenzi wa kituo jumuishi cha utoaji haki kwa masuala ya familia. Wito wangu kwa majaji na mahakimu wote wanaoshughulikia mashauri ya kutelekezwa, mirathi, dhuluma, udhalilishwaji na unyanyaswaji, kukitumia kitabu hiki kikiwa ni mwongozo miongoni mwa miongozo itakayotumiwa na mahakama hiyo. Kitabu hiki kitakwenda mbali zaidi, na nimesikiliza chapter zilizosemwa hapa, lakini kinakwenda mbali zaidi kuibua haki nyingi za wanawake na watoto, zikiwemo zile tunazozijua au zinazojulikana kwa watu wengi na zile ambazo bado hazijulikani kwa watu wengi. Ni matumaini yangu kitabu hiki kitasaidia kuwapa watoa haki ujasiri wa kutoa maamuzi yatakayopelekea kuzika baadhi ya mila, desturi na imani potofu zinazokandamiza na kupoka haki za makundi haya muhimu katika jamii. Wito wangu, nilisikia hapa ahadi ya Jaji Kiongozi kwamba kitabu hiki kitasambazwa kwa majaji wote, lakini niombe pia iende kwa jeshi la polisi pia, wale wanaoshughulikia.
Pia Rais Samia amewataka TAWJA kutafsiri kitabu hicho kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kuongeza idadi ya wasomaji katika jamii.
Hiyo ni Surati Nisa. Ni wakati sasa tuliinue taifa letu kwa kutenda haki au haki sawa kwa wote. Waheshimiwa, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe rai kwa TAWJA na wadau wote mlioshiriki katika uandaaji wa kitabu hiki kuhakikisha kuwa kitabu hiki kinatafsiriwa kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili ili watu wengi zaidi wakisome. Lakini pia kukamilika kuandikwa kwa kitabu hiki isiwe mwisho, kiwe kinapitiwa muda baada ya muda na kuongeza yale ambayo yanajitokeza jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo, ili tuweze kutimiza kikamilifu malengo tuliyojiwekea kama nchi ya kuwahudumia Watanzania na kuwaletea maendeleo, hatuna budi kutumia, kama nilivyosema, lugha inayoeleweka na wengi, hususan kwenye mifumo yetu ya utoaji wa haki. Naomba niwasisitize kutumia lugha ya Kiswahili katika kuandika mienendo ya masharti na hukumu zenu, kwani tayari Bunge lishafanya marekebisho ya sheria kuruhusu matumizi ya Kiswahili katika sheria zetu. Najua ni kazi nzito, materminology yenu kuyatafsiri Kiswahili ni kazi, lakini anzeni. Hata kama utaandika sijui nini nini, katikati weka Kiingereza chako, terminology ya kimahakama, lakini mtu atauliza neno moja tu, hili neno maana yake nini? Ataambiwa, lakini mengine ameyaelewa.
Mnapokosa tafsiri wekeni, sababu hata Kiswahili chenyewe kina maneno ya kutohoa pia, baisikeli, mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa, kwa mara nyingine nirudie tena kuwapongeza wanachama wa TAWJA.
Awali akielezea kitabu hicho, mwenyekiti wa TAWJA Jaji Joaquine de Mello ameelezea mambo mbalimbali yaliyomo kwenye kitabu hicho zikiwemo sheria mbalimbali na kueleza kuwa kitasaidia kuongeza uelewa wa kisheria kwa wadau wote.
Mheshimiwa Rais, mila na desturi zetu bado ni vikwazo na changamoto kufikia usawa unaopigiwa kelele kwa karne nyingi. Pamoja na yote hayo, bado mwanamke amethibitisha uthubutu, unyenyekevu, na tunaamini kwamba kitabu hiki kitakuwa chachu ya kubadili mitizamo hasi na kujenga uwezo wa watoa maamuzi katika kutenda haki pale inapostahili.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Rashid.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imemwamuru mwanahabari anayejitambulisha kama mwanaharakati huru ama Cyprian Musiba kumlipa fidia ya shilingi bilioni 6 aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe. Abdillahi Juma anasimulia zaidi.
Hukumu hiyo dhidi ya Musiba imetolewa na Jaji Joaquine de Mello aliyesikiliza kesi hiyo, ambapo jaji huyo amemtaka Musiba kumlipa Membe kiasi hicho cha fedha, ambapo shilingi bilioni 5 ni fidia ya hasara halisi na shilingi bilioni 1 fidia ya ujumla.
Wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo wa CZ Information Consulting. Hukumu imesomwa leo mbele ya msajili, ambao hukumu imeandaliwa na Jaji Mello, na hukumu hiyo imeelekeza mambo yafuatayo. Moja, imeona kwamba wadaiwa walichapisha na kusambaza maneno ya kashfa dhidi ya mteja wetu.
Wakili wa Membe Jonathan Mdeme amesema mahakama pia imemwamuru Musiba kulipa gharama zote za uendeshaji wa kesi kwa zaidi ya miaka 2 na imeweka zuio la kudumu kwa Musiba la kutomkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake.
Na baada ya kuona hivyo, mahakama imeelekeza mambo matatu yafuatayo. Moja, wadaiwa wote kwa pamoja wamlipe mteja wetu Bernard Camillus Membe kiasi cha shilingi bilioni 6, bilioni 5 kama fidia mahususi na bilioni 1 kama fidia ya jumla.
Nani?
Mbili, mahakama imeelekeza na kuamuru kwamba wadaiwa wote wanazuiwa kuendelea kuandika maneno ya kashfa, dharau, kejeli dhidi ya mteja wangu na mteja wetu Bernard Camillus Membe. Na mwisho, mahakama imeelekeza kwamba ni lazima wadaiwa walipe gharama za shauri hili toka lilivyoanza na fidia yake ya asilimia 12 toka lilivyoanza mpaka siku hii ya hukumu, ambapo ni karibu miaka 3 sasa, na ni asilimia 12.
Miaka 2.
Kwa hiyo kwa taarifa fupi kuhusu kilichoamuliwa leo ni hii.
Akizungumza baada ya hukumu hiyo, Membe ambaye aliwahi pia kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo ameishukuru mahakama kwa kutenda haki.
Mshukuru Jaji Jacqueline de Mello ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha miaka 2 na kitu bila kuchoka kuisikiliza kesi na kuisimamia ipasavyo. Lakini washukuru mawakili wangu Shundi Simon Mrutu pamoja na Jonathan Mdeme waliofanya kazi nzuri sana na wamejitoa mhanga mkubwa kweli kweli. Mnajua mazingira waliokuwa wanafanyia kazi katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita. Hawakuogopa, walishirikiana na Mahakama Kuu ili kuhakikisha kwamba swala hili linafikia hatima yake.
Musiba kupitia gazeti lake la Tanzanite alishtakiwa kwa kuandika habari zinazolenga kuwachafua viongozi wastaafu wa serikali akiwemo Membe.
Kosa la kumdhalilisha mwenzako au kufanya jambo lolote lile ambalo halina ubinadamu wowote ule, ukadhani kwamba utaendelea kupiga miluzi na kufurahia kana kwamba wewe umefika duniani kama kiongozi au ndio mkubwa au Mungu mtu. Mahakama Kuu ni jibu kwamba ukijisikia umedhalilishwa ufike kwenye mahakama kutafuta haki yako. Nimeitafuta haki hii kwa niaba yangu mimi na Watanzania wote waliodhalilishwa, walionyanyaswa Viongozi wastaafu waliodhalilishwa, kutukanwa na kunyanyaswa na mtu huyu, wote hawa naomba wajue sasa hili halitatokea tena. Hasimami tena kudhalilisha wazee na viongozi wake. Hasimami tena na kujifanya kwamba yeye ni Mungu mtu. Hasimami tena kuwatukana watu walioifanyia kazi nchi hii kwa uaminifu wote na kwa uadilifu wote. Anasimama mtu kwa kutumwa na kulipwa, akadhani kwamba ataendelea kuishi duniani katika hali hiyo. Hamtamuona tena akifanya hivi. Na msiba huko uliko. Naomba hela zangu. Asanteni sana.
Jina langu ni Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa, Ummy Mwalimu amesimamisha kwa muda uhamisho wa watumishi wote walio chini ya TAMISEMI wanaotaka kwenda kwenye majiji, manispaa na mamlaka za miji. Amesema amechukua uamuzi huo ili kujiridhisha kuhusu maombi ya watumishi wanaotaka kuhamia kwenye majiji, manispaa na mamlaka za miji kutokana na ongezeko kubwa la watumishi wanaoomba kuhama. Taarifa ifuatayo inaelezea zaidi.
Hamna mtu sijamsikia anataka kutoka Dodoma jiji, Tanga jiji, Arusha jiji, Dar es Salaam aende vijijini. Hapana. Nimesimamisha uhamisho wa watumishi wote, najua ni haki yao kuhama, lakini nimesimamisha kwa muda uhamisho wa kwenda kwenye majiji mpaka tutakapojiri majiji na manispaa, katibu. Kwa hiyo nimesimamisha, narudia tena, nimesimamisha kwa muda uhamisho wa watumishi walio chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI wanaotaka kuhamia kwenda kwenye majiji, manispaa na miji mpaka tutakapojiridhisha. Kwa sababu nimeangalia takwimu, unakuta halmashauri hii ya miji ina walimu 2000, alafu ya kijijini ina walimu 200, alafu bado wanaruhusu walimu 10 waende vijijini. Kwa hiyo nimepiga stop. Lakini leo kama kuna mtumishi wa TAMISEMI anataka kutoka Dodoma jiji, anataka kutoka Tanga jiji, anataka kutoka Temeke, anataka kutoka Ilala, anataka kutoka Kinondoni, anataka kutoka Arusha, Mwanza, aende Mlele, aende Msimbo, aende kwako Momba, huyo katibu mkuu hata leo mruhusu. Kwa sababu tukisema ni mambo ya ndoa, kila mtu ana familia, tutahamisha wangapi? Kwa hiyo tunachambua kwanza vigezo. Tunachambua vigezo, alafu tutakuja kufungulia tena uhamisho.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amezihimiza asasi za kiraia kufanya kazi kwa uweledi sanjari na kufuata sheria za nchi ili kusaidia serikali katika kutatua changamoto za wananchi. Taarifa yake Sofia Malaki inaelezea zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amewahimiza asasi za kiraia kufanya kazi kwa weledi sanjari na kufuata sheria na kanuni za nchi, ikiwa ni pamoja na kulinda mila na desturi ili kuisaidia serikali katika kutatua changamoto kwa wananchi. Kunenge amesema hayo katika mkutano wa kikao kazi cha asasi za kiraia na uongozi wa mkoa huo katika kuhakikisha wanaendesha shughuli zao kwa kufuata sheria na maslahi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Basi tuhakikishe yale tuliyoeleza kama ndio malengo ya NGO zetu, basi tuyazingatie. NGOs zinafanya kazi kubwa sana, lakini ukweli kuna baadhi wanawachafua. Kiujumla mnafanya kazi kubwa na nzuri, lakini ni ukweli vile vile kwamba kuna baadhi yetu, baadhi yenu wanakiuka misingi na taratibu na wanawachafua.
Gaidoni Haule ni mjumbe wa Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mkoa wa Pwani na Kongo. Amesema pamoja na ushirikiano katika kufanya shughuli mbalimbali katika jamii, bado asasi za kiraia zinakabiliwa na changamoto mbalimbali hususan katika utoaji wa vibali kwa ajili ya kufanya kazi.
Sasa unafika wakati mazingira ambayo tuko nayo wakati mwingine yanakuwa yanatupa shida kuweza kufuata zile sheria. Kwa mfano sasa hivi kuna hili suala la mashirika ambayo yanataka kufanya kazi, labda umepata mradi wa kuanzia milioni 20 kwenda mbele, kuna mfadhili ametoa pesa. Ili uweze kutekeleza mradi inatakiwa upate kibali kutoka hazina. Kwa hiyo upeleke mkataba wako wewe na dona, lakini pia upeleke bajeti yako. Sasa unakuta wakati mwingine mradi umepewa ni mwaka mmoja, au labda issue ambayo imekuja ni emergency, umepata fund let's say milioni 20.
Mradi unaambiwa utekeleze ndani ya mwaka mmoja, lakini unakuta kwenda kufuata kile kibali ili uweze kutekeleza ule mradi, kibali kinachukua mpaka miezi 6. Kwa unajikuta kibali kinatoka tayari una miezi 6 ambayo ulitakiwa ufanye kazi, haujafanya chochote. Unajikuta unabakiwa na miezi 6 tu ya kufanya utekelezaji wa zile shughuli zako. Sasa ile miezi 6 inakuwa ni michache, hauwezi ukafanya zile kazi kama ilivyokuwa imepangwa. Na wakati mwingine tuchukue mfano mdogo, sasa hivi tuna hii changamoto ya uviko 19. Akitoka mdau sasa hivi akisema anataka kusapoti kwenye kazi za uviko 19, NGO ikipata pesa ili iweze kupata kibali, kile kibali kama kitachelewa, maana yake unaweza kujikuta muda ambao wewe umepangiwa kuweza kufanya zile kazi unakuwa hautoshi kwa sababu ya mkwamo wa kibali. Lakini kitu kingine tukiangalia masuala mazima ya TRA. Sawa, mashirika yapo yanafanya kazi, yanatakiwa yapeleke ripoti zao TRA, zile audited report kila mwaka. Lakini sasa changamoto inakuja, kuna baadhi ya mashirika unakuta mradi ambao umeufanya ni mdogo sana. Let's say mradi wa milioni 2. Mradi wa milioni 2 wakati mwingine ukimuita auditor aje akufungie hesabu au kuandalia ripoti ambayo imekuwa audited usubmit TRA, inahitaji pesa. Kwa hiyo unakuta kiasi ambacho unakitumia kufanya auditing wakati mwingine kinazidi hata pesa ambayo umeitumia.
Afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Pwani Asha Itewele ameziomba asasi za kiraia kutoa taarifa za kazi wanazofanya kuanzia ngazi za vijiji, huku Ibrahim Tuli ambaye ni mmoja wa washiriki katika mkutano huo akielezea baadhi ya taasisi kutokuwa na uwazi katika kutoa taarifa.
Baadhi ya mashirika kuwa na NGO za mfukoni. Kwanza unakuta baadhi ya watu wanaposajili NGO inakuwa ni NGO ya kifamilia zaidi, sio NGO ya wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama alivyosema mkuu wa mkoa, wengi wetu tunapokuwa na hizi NGO baada ya kupata rasilimali fedha hatui wazi kusema kwamba wamepata kiasi gani cha fedha, na pia hatuonyeshi malengo ya hiyo hela ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta inanufaisha wao wenyewe binafsi, kitu ambacho sio kizuri.
Ukienda kule wanakuambia sisi tunaona tuna magari wanapita pita, lakini tunaona kama kuna wanasaidia kitu fulani, lakini hawajui kwa kina wanasaidia kitu gani. Kwa hiyo ni vyema wakati tunatekeleza majukumu tuitishe vikao na uongozi wa serikali za vijiji au mitaa, kuwaeleza nyinyi mnatekeleza nini kwa kiasi gani, na baadaye hata wananchi wenyewe watambue gharama au thamani ya kitu mnachokitekeleza kwenye maeneo yao, ili hata wanapotaka kufanya tathmini, kama mwananchi anafikiwa, basi anaweza akakuelezea wewe kwa ufasaha.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu.
Asante sana Sofia Malaki kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wafanyabiashara waliolazimika kuondoa biashara zao kwenye maeneo mbalimbali yasiyo rasmi Dar es Salaam wamelalamika hatua ya serikali kuondoa bila kuwaonyesha maeneo waliotengewa kwa ajili ya kufanya biashara zao. Miriamu Olodi na mkusanyiko wa habari hiyo.
Wakizungumza na Mlimani TV katika eneo la Tazara, wafanyabiashara hao wamesema kuwa wengi wao hawana pa kwenda kwa kuwa serikali haikuwatengea maeneo na kwamba hatua ya kuwaondoa imesababisha hali ngumu ya maisha kwao.
Sehemu ambayo hatujakuja kuchukuliwa kusema kwamba eneo yenyewe ndio hili na vipande ndio hivi. Hatujakuja kuchukuliwa kufanywa hivyo. Serikali watakayotusaidia tusiwe tuna mazingira magumu. Tushazoea kufanya biashara maeneo haya.
Wangu mimi tuliokuwa wengi tumeathirika na tuliokuwa wengi tumeumia sana, kwa sababu maisha yetu yalikuwa hapa, maisha yetu ndiyo haya, hatuna maisha mengine. Tunahangaika, watoto wanasoma, maisha yanaenda, mambo mengine yanafuata, lakini kwa hivi sasa kwa kweli tunaona kama unaweza uchizi ukatokea wakati wote, kila kichwa kimevurugika, hatujui hatima yake.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamesema hatua ya kuwaondoa wafanyabiashara hao kwenye maeneo yasiyo rasmi imesaidia kulifanya jiji kuwa safi, ingawa wengine wamesema hatua hiyo imeongeza vitendo vya uhalifu ikiwemo ukabaji.
Maoni yangu, mtazamo wangu, kwanza mandhari imekuwa nzuri, alafu hata hivyo pia tumesaidia kupunguza takataka ambazo zilikuwa zipo nyingi hapa jijini. Pia mtazamo wangu ni kwa hawa watu ambao wametolewa hapa, kwa watu wenye mamlaka ya mbele wajaribu kuangalia sehemu ambazo watawapeleka ili isiwa affect kwenye vile vipato vyao, maana kuna watu kila siku walikuwa wanategemea kutokana na hapo walipokuwa wametolewa kuingiza income zao. Hasa hiyo inakuwa imewa affect. Kwa hiyo watafutie eneo zuri ambalo wao wataona litaweza kuwasaidia hawa watu, wasiwache hivi hivi.
Miriam Olodi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa tuangazie macho katika habari za kimataifa, ambapo polisi wa Rwanda wanawashikilia watu wanne waliokamatwa Kigali wakijaribu kutorosha pembe za ndovu zenye uzito wa kilo 45. Mwanahabari wetu Willy Kista kutoka hapa hapa Mlimani TV na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Polisi wa Rwanda wanawashikilia watu wanne waliokamatwa Kigali wakijaribu kutorosha pembe za ndovu zenye uzito wa kilo 45. Mzigo huo ulikuwa ukisafirishwa kupitia Rwanda hadi katika nchi za bara la Asia. Kwa maelezo ya Taasisi ya Taifa ya Upelelezi na Makosa ya Jinai RIB, shehena ya pembe za ndovu zenye uzito huo wa kilo 45 zilikuwa zikisafirishwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda barani Asia. Shehena zilisafirishwa katika gari la kampuni ya umeme ya nchi za Maziwa Makuu ambayo inazishirikisha nchi za Rwanda, Burundi na Kongo zenye makao yake makuu mjini Bukavu. Kiongozi wa kijeshi wa Sudan Abdel Fattah al-Burhan amewafukuza kazi mabalozi karibu 6 waliokosoa mapinduzi ya kijeshi. Mabalozi wa Sudani nchini Marekani, Umoja wa Ulaya na Ufaransa walitangaza wiki hii kuunga mkono serikali iliyopinduliwa ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok na kulaani mapinduzi. Wakati huo huo, wanadiplomasia wa kigeni wamekutana na Waziri Mkuu aliyepinduliwa Abdalla Hamdok mjini Khartoum. Taarifa kutoka nchini humo zinasema kuwa waandamanaji 7 wameuawa tangu jeshi lilipofanya mapinduzi siku 4 zilizopita. Mapinduzi ya kijeshi yametishia kusimamisha mchakato wa kipindi cha mpito cha Sudani kuelekea demokrasia ambao ulianza baada ya kuondoka kwa Omar al-Bashir mwaka 2019. Israel inakusudia kuendeleza mipango ya ujenzi wa nyumba 3,000 za walowezi katika eneo la Wapalestina linalowakalia kimabavu la Ukingo wa Magharibi. Afisa mwandamizi wa Palestina amesema uamuzi huo unaonyesha jinsi serikali mpya ya Israel inayoongozwa na Naftali Bennett iliyokuwa na tofauti na ile ya Benjamin Netanyahu. Ofisi inayohusika na mipango hiyo imetoa idhini ya awali ya kujenga nyumba 1344 na kibali cha mwisho cha ujenzi wa nyumba 1800. Marekani imesema ina wasiwasi mkubwa kuhusu mipango hiyo ya Israel, ikitaja kuwa ni hatua inayodhoofisha mustakabali wa suluhisho la mataifa mawili katika mzozo wa Palestina na Israel, na kwamba inapinga vikali upanuzi wa ujenzi wa makazi. Wilkista Fanuel.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tuende mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea na habari za michezo na burudani na dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Maria Baso, salia nami.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na sasa ni wadundishe dundishe mpaka katika anga za michezo, ambapo wapenda mpira wa kikapu wameombwa kuhudhuria mashindano makubwa ya mpira wa kikapu barani Afrika yatakayofanyika nchini Tanzania. Abubakari Salumu na taarifa zaidi.
Akigusia suala la miundombinu ya michezo ya kikapu hasa viwanja, Jokate amesema kuwa serikali imepanga kujenga ukumbi wa kisasa wa michezo maeneo ya Temeke, akipaita kuwa ni Homo Sports.
Kwenye Kwenye kufunga ufunguzi actually wa ile Women Tanzanite Sports Festival, tuliambiwa kwamba na katibu mkuu wa wizara husika kwamba tayari wameshaidhinisha na wataanza ujenzi wa arena.
Yes.
Arena ambayo arena hiyo pia itajengwa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, home of sports, kwenye maeneo haya haya karibu na uwanja wetu huu wa Taifa. Kwa
Akizungumza kwenye uwanja wa ndani wa basketball wa Benjamin Mkapa, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo aliambatana na rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Phares Magesa, makamu wa rais wa TBF na mwenyekiti wa mpira wa kikapu Dar es Salaam Ishendu Mwagala amewataka Watanzania kupenda michezo, kwani michezo huleta amani, michezo ni sehemu nzuri ya kuitangaza nchi.
hiyo michezo ni ajira. Michezo inasaidia kudumisha urafiki, undugu. Michezo inasaidia kudumisha amani, kwa sababu unapoleta watu mbalimbali tunahusiana, tunaelewana, pale unadumisha amani. Lakini michezo ni sehemu nzuri ya uhakika ya kutangaza nchi. Nchi nyingi zimejitangaza kupitia michezo. Umeona Brazil jinsi ambavyo imejitangaza kupitia mchezo tu.
Oh yes.
Kwa hiyo na mimi na imani kupitia michezo kama hii Tanzania itaendelea kujiweka katika sehemu strategic, lakini mkakati katika bara la Afrika na duniani, lakini pia itaendelea kutangaza nchi yetu. Na sasa hivi tumeona mama yetu amefanya royal tour ya kutangaza nchi. Michezo pia ni sehemu ya kutangaza nchi.
Naye rais wa TBF Phares Magesa amezitaja timu zitakazoshiriki mashindano hayo makubwa ya Afrika ikiwa ni timu 8 kutoka mataifa tofauti tofauti hapa Afrika kama Ulinzi Warriors, Black Hearts na Kurasini Heat ambaye ni mwenyeji wa mashindano.
Tanzania, naomba mfike kwa wingi kuanzia kesho saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. Kutakuwa kuna burudani za michezo hiyo. Na timu ambazo zimefika na zinashiriki mashindano haya ni timu 8 na ambazo zinatoka katika nchi za South Sudan. Kuna timu inaitwa Cobra, kuna timu inaitwa Brave Hearts kutoka Malawi, kuna timu inaitwa Ascat kutoka Madagascar, kuna timu inaitwa Hawassa City kutoka Ethiopia, kuna timu inaitwa City Oilers kutoka Uganda na kuna, yeah, very famous, yeah.
Very famous.
Na kuna timu inaitwa New Stars kutoka Burundi pamoja na Kurasini Heat ambao ndio wawakilishi wetu wa Tanzania na ndio wenyeji wetu wa mashindano haya. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tufike kwa wingi tuwashangilie Kurasini Heat. Wao watacheza mchezo wa ufunguzi saa 2 kamili usiku. Ndio mchezo rasmi, watacheza dhidi ya Brave Hearts kutoka Malawi.
Sambamba na hilo, Magesa amegusia fursa zitakazojitokeza kutokana na mashindano hayo kiuchumi, kisiasa na kijamii, huku ikiwepo fursa za biashara kwa wananchi.
Lakini michezo pia ina faida za kiuchumi. Biashara zitakazofanyika humu ni nyingi, kuanzia muuza karanga, muuza maji mpaka muuza chakula, lakini wenye mahoteli, wenye vyombo vya usafiri na maduka mbalimbali watafaidika wote kutokana na wageni wanaokuja hapa wa ndani na nje ya nchi. Asanteni sana na karibuni tushuhudie Basketball Africa League Round 1 Qualifiers inaanza kesho Dar es Salaam, Tanzania, katika wilaya hii.
Kwa upande wao, Kurasini Heat wakiwakilishwa na mwenyekiti wa basketball Dar es Salaam Shendu Mwagala amesema kuwa wamejiandaa vizuri na wapo tayari kuiwakilisha nchi, hivyo Watanzania wajitokeze kwa wingi kuwashangilia.
Kubwa sana na upendeleo ambapo tumeupata sisi Dar es Salaam kuweza kuwa wenyeji wa haya mashindano makubwa sana duniani, mashindano makubwa sana kwa Afrika. Ni fursa nzuri sana hasa kwa vijana wetu kuweza kuonesha vipaji vyao ili waweze kuonekana Afrika na duniani kwa ujumla. Timu ya Kurasini imejiandaa vizuri, tupo tayari kwa ajili ya kuiwakilisha Dar es Salaam, tuko tayari kwa ajili ya kuiwakilisha nchi ili kuweza kuadvance kwenye nafasi raundi ya pili. Vyombo vya habari mtufikishie ujumbe kwamba tunahitaji sana Watanzania waweze kufika. Mnaosikia sauti yangu hapa, tunahitaji Watanzania support yenu kuisapoti timu ya Kurasini. Si kwamba tu inapeperusha bendera au inakitangaza kitongoji cha Kurasini, lakini inaitangaza Dar es Salaam nzima na imebeba uwakilishi wa nchi nzima. Kwa Watanzania na wasii muweze kujumuika nasi kuanzia tarehe 29. Kurasini bahati nzuri imepangiwa mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo nategemea watu wengi sana wataitikia mwito wetu na kuja kuishangilia timu yetu ya Kurasini tuweze kuibuka mabingwa.
Asanteni sana.
Mimi ni Abubakar Salum.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Abubakari Salumu inatutamatishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Maria Baso. Asante kwa kusalia nami. Niwakumbushe tu usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram @MlimaniOfficial, Facebook Mlimani Official na YouTube Mlimani TV. Kwa heri.